Wako na fadhili zako. Wewe umetukuka juu ya miungu mingine yote, na ndiposa Bwana tunanyenyekea mbele zako kwa sababu ya shukurani. Matendo makubwa Bwana umetufanyia juma nzima, twasema ni asante katika jina la Yesu. Mwokozi mwema na wa ajabu, tangu asubuhi tumekuwa hapa, tumeleta sadaka aina mbalimbali, tumekuabudu, tumekutukuza na dhabihu zote Bwana tumekutolea. Twakuomba Bwana ukazipokea katika jina la Yesu. Tuwajihesabu ya kwamba tumebarikiwa, ya kwamba siku ya leo tumepatikana madhabahuni, ili Mungu wetu na Baba wetu tulete mioyo yetu kama sadaka iliyo hai, tulete mawazo yetu na miili yetu Bwana, na tunakuomba Mfalme ukapokea kila dhabihu kwa jina la Yesu Kristo, ukaliangalia Bwana kwa baraka, na ili Mfalme mwema na wa ajabu tubarikiwe, tuinuliwe mashambani, tupokee neema kwa jina la Yesu. Pamoja na hiyo Bwana, wengine umetubariki, tumekuja na sadaka na fungu za kumi. Mambo haya yote Bwana tunajua haya ni maagano yako na kanisa lako na wote wanaokutumikia, na kwa sababu ya hiyo Bwana tumekuja hili tendo la kuamini kwamba Bwana tukifanya hivi na kutukitii neno lako tutabarikiwa na tutainuliwa. Hivyo Bwana, kwa jina la Yesu tujikabidhi mikononi mwako kwa kila shughuli. Bwana uingilia kati, utubariki, utembee nasi, na hata neno lako Bwana litutembelee, litujaze kwa jina la Kristo Yesu tuomba pamoja na kuamini. Amen. Bwana wabariki sana. Naweza keti chini. Tunashukuru Bwana siku ya leo kwa sababu ya kutukubalia tuje tena katika nyumba yake, na tangazo nililo nalo ni ya kwamba wiki ijayo hatuna mashirika kwa sababu mnajua tuko na conference yetu ambayo inaanza tarehe 16 hadi tarehe 18. Itakuwa hapa kanisa letu la Molo. Hapo ndipo tutakutana makanisa yetu yote ya maeneo haya, na askofu wetu atatutembelea pamoja na wageni wengine ambao wamealikwa. Kwa hivyo tuko na muda wa kuwa mbele za Bwana wa siku tatu. Wengine watatoka mbali sana, kwa sababu wengine watatoka kule juu kule Soi, wengine watatoka Kericho, lakini sisi tutatembea miguu hapa. Mnaombwa kwa jina la Yesu ya kwamba tuweze kwenda pale, na pia haiwezi kuwa mzuri sana. Watumishi wa Bwana wamekuja, wamealikwa, wamepakwa mafuta kwa sababu yetu, alafu tena iwe ya kwamba hautapatikana. Tunawaomba sana kwa jina la Yesu, siku hiyo mkubali ya kwamba twende tusikize ni kipi Bwana ametuandalia. Na safari hii tumebarikiwa ya kwamba tulichangia kiungano hii kwa pesa zetu, kwa hivyo hakuna registration fee. Wewe ni kwenda tu, ukisikia kulala ni free, kula na kunywa ni free. Kwa hivyo itakuwa mzuri sana. Bwana awabariki sana katika jina la Yesu. Si Bwana awabariki. Baridi ni mingi sana leo, lakini mjipigie makofi, mlijaribu. Leo baridi ilikuwa kali sana, na kupatikana katika nyumba ya Bwana, ukweli ya kwamba mmejaribu, na hii inathibitisha ya kwamba tunaendelea kukomaa, hata kama kuna wengine wako safarini kama ndugu yetu Karuga na jamii yake, na ndugu yetu Ndung'u na jamii yake walikuwa wamesafiri jana, na kwa hivyo leo wakawa ya kwamba walikuwa wametualika watakuwa pamoja na sisi, na wengine pengine ni baridi na mvua. Si wote wabarikiwe mahali walipo, lakini naamini ya kwamba sisi tutabarikiwa zaidi katika jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe sana. Dada wetu Wangeshi, utatusalimia. Njoo tu hapa utusalimie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Wageni waliniitwa nikainua mkono. Lakini Bwana awabariki. Naitwa Jacinta Wangeshi, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nashiriki kanisa la Kingdom Seekers, lakini naishi tu hapa karibu. Nikaonelea nikuwe nikishiriki nanyi. Bwana awabariki.
Amen. Asante.
Tumpigie makofi na karibu tena katika jina la Yesu. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Tunashukuru Bwana. Tufungue maandiko yetu mahali ambapo tulikuwa, kitabu cha Mathayo 28 mstari wake wa 19 hadi mstari wa 20, na pale ndipo tutaendelea na ujumbe wetu huu ikiwa tunamalizia malizia, kwa sababu Jumapili tutakuwa na ubatizo. Hiyo ni kusema ya kwamba tutatoka hapa mapema sana ili tuende tukawabatize. Tutabatiza watu. Tuliangalia mito yetu tukaona iko na uchafu sana, na kwa hivyo tukaona ya kwamba hatutabatiza watu kwa mito. Tutaenda hapa kanisa letu la Turi, hapo ndipo tutaenda kuwabatizia watu. Wana pool nzuri sana iko pale na watu ya development. Hiyo maneno muangalie. Hii tukipatiwa nafasi safari hii, hii kiwanja yetu ni kubwa, hata tunaweza bomoa hapa mbele ama hapa, na tujenge pool yetu na tunabatizia watu hapa ndani na maisha inaendelea. Bwana wetu atukuzwe sana. So kwa safari hii tutaenda kwa kanisa letu la Turi, tumeongea na wao, kwa hivyo tutakuwa pale ili Mungu wetu aweze kutukuzwa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo Jumapili tutaomba ya kwamba tuje mapema. Nafikiria hatutakuwa na mambo mengi, taratibu nyingi. By saa 6 tutakuwa tukitoka hapa na ili tuende pale tubatize, kwa sababu saa 9 pia tutakuwa na mkutano wa wanaume hapa wa section yetu ya Molo, na naamini ya kwamba Mungu wetu atatubariki. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Kwa hivyo baada ya kupokea mafundisho haya, Jumapili hakutakuwa na mambo mengi, ni kwenda tu kubatiza watu, na hiyo itakuwa ni mzuri. Jina la Bwana liwabariki sana. Ndugu yetu Mwitu utatusomea Matthew 28 verses 19 to 20. Tulikuwa tumesoma hata Bible study leo, lakini pia itakuwa ni mzuri hata tukirudia tena, na tuliangalia sana mstari wa 19 asubuhi.
Mstari wa 19 inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Bwana wetu atukuzwe. Nataka tuongee maneno matano kwa nini tubatizwe. Na tulisema ubatizo ni tendo la imani ambalo linafanyika, na ubatizo ni tendo ambalo linapatikana nje baada ya kazi nyingine kubwa kufanyika ndani. Bwana wetu atukuzwe sana. So mtu anapoenda kubatizwa ni tendo la nje, lakini limeanza na imani. Na ubatizo inafanya mmoja anaunganika na Wakristo kote duniani ya kwamba yeye pia ni mmoja ambaye amehitimu katika mambo yote ambayo Mkristo kamili anatakiwa kuwa nayo. Na kwa sababu ya hiyo, jambo la kwanza, kwa nini tubatizwe? Tunabatizwa kwa sababu ni Mungu aliamuru watu wote ambao ni wa ushirika wa Ukristo wawe wakibatizwa. Bwana wetu atukuzwe sana. Baptism was ordained by Christ himself. Ni kwa sababu tumesoma maandiko na ikatuambia, basi enendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana atukuzwe sana. Kwa hivyo kubatizwa ni Mungu aliamuru ama ni Kristo aliamuru. Na kwa sababu ya hiyo, kama wewe ni mmoja ambaye unapenda kumtii Kristo na kumfuata Kristo, ni sharti ubatizwe. Bwana wetu na atukuzwe sana. Na Yesu alipotoa sharti hili la kubatizwa, inathibitisha ya kwamba kama wewe hautabatizwa na umepatiwa muda wa kubatizwa, basi wewe inaonekana uko na shida kutii yale ambayo Kristo ameamuru watu wake watii. Bwana tukuzwe sana. Na tunapoangalia maandiko tuliona katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati wakati uliopita, yale mambo ambayo huambatana na watu ambao hutii, na tuliona ya kwamba wanabarikiwa mashambani, wanabarikiwa kazini, wanabarikiwa waendapo, wanabarikiwa wanaporudi. Hivyo ni kusema kutii, wakasema ya kwamba kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Bwana wetu atukuzwe sana. Hivyo unapotii katika ubatizo, unatii hiyo, maandiko inatuambia ya kwamba hiyo peke yake unapatikana ya kwamba umetii sharti la Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa sababu ubatizo ni wa kiungu na ni Kristo ameamuru, basi ndugu zangu wapendwa, kila mmoja wetu hapa anahitajika kupokea ubatizo katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili, ubatizo inathibitisha ni kitu ambacho kinaonekana, unatangazia wengine ya kwamba mimi ni wa familia hii. Bwana tukuzwe sana. Kubatizwa peke yake unathibitishia kwako mwenyewe umedhibitika, lakini pia nje unathibitishia wengine ya kwamba mimi nimeamua na mambo yangu yote ya kwamba hii familia ya Kristo nitaifuata. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Na kwa sababu ya hiyo, ina maana sana kila mmoja wetu kupokea ubatizo ili ya kwamba athibitike na asimame imara kusema ya kwamba mimi ni mmoja wa Wakristo kote duniani wanaohitaji hiyo katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu ya hiyo tutasoma kitabu cha Warumi 6 mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Ndugu yetu utatusomea Warumi 6 mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Tutaona vile tunajiidentify na hiyo.
Biblia inasema Warumi 6 kutoka 3 na 4, amfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake.
Yes. Mstari wa 3 na wa 4. Yes.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo nasi tuenende katika upya wa uzima.
Bwana wetu atukuzwe sana. Hiyo inatuambia ubatizo, kujiunganisha na Kristo ni kusema ya kwamba kama vile Kristo alikufa na akafufuka, kwa njia ya ubatizo tunajilinganisha na yeye. We identify ourselves to him, sisi ambao ni wa Kristo, ya kwamba sisi pia tumekufa katika mambo ya dunia. Bwana wetu atukuzwe sana. Na kwa hivyo wale ambao watabatizwa wanasema ya kwamba tumeamua kama vile Kristo aliwekwa msalabani akafa na akafufuka, katika ubatizo tunapoingia kwa maji ni kusema ya kwamba sisi tumekufia mambo ya dhambi. Bwana wetu atukuzwe sana. Na yeyote atakayeingia, ombi langu ni hili, ni ya kwamba uamue kutoka ndani ya moyo wako ya kwamba kuna mambo ambayo ni ya kimsingi yanakufurahisha na ni mazuri kwako, lakini kwa jamii hii ambayo umejiunganisha nayo, hii jamii ya Kristo, kuna mambo utasema hapana, hata kama wakati mwingine inakufaa sana. Bwana tukuzwe sana. Na njia nyingine, unakana jamii yenu, unaingia kwa jamii hii ya Ukristo, na ni kusema utakapoingia kuna mambo tena Hautaonekana nayo milele. Bwana wetu atukuzwe sana. Kuna uwezo ulio nao, tunaenda kuuzika na kile ambacho kinafufuka ni kitu kipya ndani ya Kristo Yesu. Bwana wetu atukuzwe sana. Na hivyo ndugu zangu wapendwa, tunapoenda katika ubatizo, hili ni jambo ambalo ningetaka ulitilie mkazo sana, ulitilie maanani sana, ya kwamba tunaenda kusema mimi nilikuwa mtu ambaye anapenda mambo ambayo hayalingani na Ukristo. Pengine wewe sio mtu ambaye ni wa imani, unazika hiyo cha kutomwamini Bwana, unafufuka tena ukimwamini Bwana. Bwana wetu atukuzwe sana. Ulikuwa mtu ambaye sio wa imani, lakini ukiingia na kutoka, unatokea ukiwa mtu ambaye unaamini mambo yote ambayo Kristo alisema unayachukua kama ni yako, because of today na kuendelea. Hayo ndiyo mambo ambayo unatarajiwa kuwa nayo. Bwana wetu na atukuzwe sana. Kwa hivyo sharti la pili, kwa nini ubatizwe? Ni ili ufanane na Yesu kwa tabia na mienendo yake yote, kwa kuongea, kwa kufanya, kwa mambo ya ndani na mambo ya nje. Bwana wetu atukuzwe sana. Umekuwa mtu wa kumwamini Bwana, kutembea pamoja na yeye, kutembea sirini, pia unatangaza hata katika mambo ya wazi, nimekubali ya kwamba hata na mimi nitamfuata Kristo. Bwana wetu atukuzwe sana. Jambo lingine ambalo nataka kukimbia sana, kwa sababu najua mvua ikinyesha sana hatutasikizana. Jambo la tatu ambalo ninasema, ubatizo inakufanya ya kwamba wewe na Kristo, kama vile Kristo alitembelea mambo yote, hata na yeye pia pamoja na kufa na kufufuka kwake, Bwana wetu atukuzwe sana, pia yeye mwenyewe alithibitisha wakati alikuwa hapa duniani ya kwamba hata na yeye aliingia kwa maji na akatokelezea. Bwana wetu atukuzwe sana. Alikuwa anatufundisha ya kwamba hilo jambo ambalo linafanyika linakamilisha mambo yote ambayo wewe Mkristo unatakiwa kuwa nayo. You become complete person in matters pertaining to Christianity. Bwana wetu atukuzwe sana. Na hiyo inatuambia nini? Kama wewe haujabatizwa bado uko na kadoti. Bwana wetu atukuzwe sana. Lakini turudie na turudie tena na tena. Mimi ningependa atakayebatizwa awe kwamba ameamua ya kwamba sio ubatizo tu ili tuone, atakapobatizwa atabadilika na kuna mambo ambayo yataonekana katika upya wa maisha. Bwana wetu atukuzwe sana. Kuna tabia ataweka kando na kuna tabia zingine tutaona zikichipuka. Mtu ambaye amekufa, kuna mambo ambayo hataonekana akiyatenda tena. Bwana wetu atukuzwe sana. Na kwa hivyo tunatarajia wale wote wamebatizwa, watakaobatizwa baadaye wawe watu tofauti sana, ili hata tukiangaliwa na wale ambao hawajabatizwa wakituangalia wataona kuna kitu ambacho tulicho nacho ambacho hawana, watatamani ubatizo huo. Bwana wetu atukuzwe sana. Lakini jamani, tunaweza pokea watu ambao wamebatizwa, lakini tabia yake, mienendo yake, hata mtu akiangalia anajiuliza kwa nini aende akatese mwili wake. Bwana wetu atukuzwe sana. Because pia ubatizo ni njia moja ya kuutesa mwili wako, na kama mwili wako kama vile utautesa, ni kusema ya kwamba utakapoingia kuna mambo ambayo yamekuwa yakifunction ambayo sio ya kiungu, na kwa kuingia kwa maji na tukutokelezea, kuna mambo yanatakiwa yasifunction tena. Kuna mambo ambayo hautatajwa nayo tena katika maisha haya. Bwana wetu na atukuzwe sana. Na kwa sababu ya hiyo twahitaji sana ubatizo. Ubatizo ukiwa mzuri, kama jinsi vile maandiko inasema, maandiko yanasema ya kwamba Yesu alipobatizwa akatokea kwa maji, kuna sauti ilitoka mbinguni na ikasema ya kwamba huyu ni mtoto wangu ninayempenda, msikizaneni. Bwana wetu atukuzwe sana. So ubatizo wa kweli Unapokuja katika maisha ya mwanadamu, kuna nguvu na uwezo wa kipekee ambao unakuja, na hivyo ni kusema ya kwamba kuna nguvu za kiroho utazipokea, utakemea mapepo na yatatii ukipokea ubatizo wa kweli. Bwana wetu atukuzwe sana, kwa sababu Yesu alipobatizwa na akatokea chini ya maji ama juu ya maji, na Roho Mtakatifu akaja juu yake, akapatiwa nguvu na uwezo na mamlaka. Bwana wetu atukuzwe sana. Na hii inatumisha Mathayo 28 verse 18, ambayo wale watu ambao walipatiwa nguvu na uwezo ya kufanya mambo na ya kufanya wengine ni watu ambao walikuwa complete. Bwana wetu atukuzwe sana. Ubatizo tukiuchukua vizuri, kama vile neno la Bwana linasema, kuna mambo ambayo haukuweza kufanya unaweza ukayafanya katika jina la Yesu. Na kwa sababu ya hiyo pia hiyo inatuambia basi twahitaji ubatizo. Ubatizo ni muhuri wa nje ambao mtu anapigwa kusema ya kwamba hii pia ni mmoja wa wale ambao wanamtarajia Bwana Yesu, wakitembea kwa utakatifu na haki, wako tayari, hakuna kitu ambacho wamebakia, wako tayari na mambo yote wamefanya. Bwana wetu atukuzwe sana. Hata wewe ukitembea, unatembea with that confidence. Bwana Yesu asifiwe sana, ya kwamba you have done all. Na ndiposa unaona mahali ambapo tumetoka, ubatizo ni kitu kinachukuliwa na nguvu nyingi sana. Bwana wetu atukuzwe sana. Na mimi pia ningependa isiwe tu ni kuingia kwa maji na kutoka. Chukulia ubatizo na uwezo huo, na ukielewa ya kwamba ukifanya na masharti yote yamefuatwa, kuna mamlaka na nguvu na uwezo ambazo utapokea katika jina la Yesu Kristo. Na jambo la mwisho ni kusema ya kwamba ubatizo ni sharti lingine ambalo halionekani kwa mdomo, lakini laonekana kwa vitendo. Bwana wetu atukuzwe sana. Kile ambacho ulikiri ndani ya moyo wako na kinywa chako kwa kuenda kwa maji, unathibitisha ya kwamba uko tayari kufuata mambo yote ambayo Kristo ameamuru na atakayoamuru baadaye. Bwana wetu atukuzwe sana. Na kwa sababu ya hiyo, wewe ambaye umeamua ya kwamba utamfuata Kristo kwa mambo yote ambayo ameamuru, hata hii ameamuru, kubali uingie katika ubatizo ili uweze kuwa ya kwamba nje na ndani umekiri ya kwamba Yesu atakuwa akinitawala mimi katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Na kwa sababu ya hiyo, ndugu zangu wapendwa, Mathayo 3:13 hadi mstari wa 17 tunaona ya kwamba ubatizo unakamilisha mambo yote ambayo yanatakiwa kuwa na wewe. Bwana Yesu na atukuzwe. Na tutajiuliza swali moja tunapoenda kumalizia, na niulize, je, tutabatizwa kivipi sasa? Basi ukweli wa mambo ni huu, kulingana na maandiko na kama vile tuliangalia, jina ubatizo, baptism, imetoka kwa lugha tatu: Kiyunani, Kigiriki, Kiebrania, na yote yanamaanisha yeyote ambaye anapokea ubatizo ni sharti apokee ubatizo wa maji mengi. Hivyo ni kusema ya kwamba lazima aingie ndani na atokelezee. Bwana wetu na atukuzwe sana. Na mwingine ataniuliza, na hizo batizo zingine ziko sawa? Kulingana na maandiko, wale ambao humfuata Yesu ni sharti wabatizwe katika ubatizo wa maji mengi. Bwana wetu atukuzwe sana, kwa sababu hata na Yesu alipokuwa akibatizwa, maandiko yanasema ya kwamba alitembea kilomita zaidi ya 20, na huko ambapo walikuwa kulikuwa na mito, lakini walienda wakatafuta mahali ambapo kuna maji mengi, akabatizwa huko. Na katika historia ya Biblia.
Sana. Na kwa sababu ya hiyo, ubatizo ambao tutatangaza na tuseme, huo ni ubatizo ambao tunaweza sema ndio Yesu mwenyewe aliamrisha, kuanzia wewe, kuanzia yeye na wafuasi wake wote, ni wale ambao watabatizwa na watabatizwa kwa maji mengi, ikithibitisha kufa na kufufuka pamoja na Kristo. Bwana wetu na atukuzwe sana. Nani yako na swali? Kuna mtu ako na swali? Nilisema tutaifanya kama Bible study. Kama kuna mtu ako na swali, ninaweza sema, ninaweza jibu. Bwana wetu atukuzwe sana. Ama tunaweza saidiana kujibu. Kunaye? Kwa hivyo tunaweza kubaliana kama vile maandiko hivyo na kama vile tumetembea pamoja, ya kwamba yeyote yule atakayetangaza ama kuprofesi ya kwamba amebatizwa na ubatizo wa Kikristo, Bwana asifiwe sana, na sio ubatizo wa Kenya Assemblies of God. Hapa tulisema vizuri hivyo, sio ubatizo wa Kenya Assemblies of God, ni ubatizo wa Kikristo. Yeyote yule atakayebatizwa na ubatizo wa Kikristo ni sharti abatizwe kwa maji mengi. Bwana wetu atukuzwe sana. Na bila kuongeza jambo lingine, napenda tusimame juu sasa, na mimi napenda kila mtu aombee moyo wake na umwambie Bwana, wewe ulibatizwa kitambo, mwambie Bwana akusaidie kuthibitisha unapoonekana, unapotembea. Nataka usimame mbele za Bwana, na kama kuna jambo ambalo umelifanya ikaaibisha wokovu, ikaaibisha ubatizo, haiwezi kutoa ubatizo wa kweli, napenda umwambie Bwana, nimekuja mbele zako Bwana, nataka unisaidie. Na wale ambao wanabatizwa, ningependa umwambie Bwana, kwa sababu ninajua na nimeelewa Jehova ya kwamba ubatizo huu wahitaji neema. Bwana nisaidie ya kwamba nikiingia katika maji hayo nitatokea na nguvu, nitatokea na uwezo, mambo ambayo mimi sikuweza kuyafanya, Jehova utanisaidia. Na umwambie Bwana akusaidie. Wewe ndiwe unajijua, na kama vile nilisema na nirudie tena ya kwamba kila mmoja wetu ambaye yuko hapa, mtu anajijua, mtu anajielewa. Kubali Roho Mtakatifu ahudumie moyo wako, kubali Roho Mtakatifu akunenee, na ni wakati wa kusikia mbingu vile itakavyosema. Baada ya kutii na kufanya vile Bwana anavyotaka, maandiko imetuambia Yesu Kristo alipotii akabatizwa. Mfano tunaona ya kwamba kuna uwezo ulitoka mbinguni na ukaja ukasema, kwa sababu ya kutii, kwa sababu ya kusikia, sasa sauti ilitoka mbinguni na ikasema, huyu ndiye mwanangu ambaye ninayempenda na mwe mkimsikia. Kuna authority, kuna power, kuna nguvu ambazo Jehova hupeana watu wanapokubali kutii masharti ya Bwana. Kuna nguvu za kipekee ambazo hushuka, na ninakuambia siku ya leo ya kwamba Mungu wetu na Baba wetu, kama vile ulibatizwa, uwe mtu ambaye hautaibisha imani milele, uwe mtu ambaye utapenda kumfuata Kristo, uwe mtu ambaye utapenda kumtumikia Bwana katika jina la Yesu. Mwambie Bwana Yesu, umekuja mbele zake. Mwambie leo sasa, wewe unajijua, unajua moyo wako, unajua maisha yako, unajua vizuri vile umetembea tangu ulipobatizwa, tangu ulipookoka. Na jambo hili lisiwe ni jambo kama la kawaida. Chukua kama dhabihu, chukua kama ibada ambayo kwayo wapata mabadiliko katika jina la Yesu. Kwa kushukuru Mungu wa mbinguni, twasema ni asante. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Baba na Mungu wangu, napenda kuambia kanisa hili, wanaume hawa, vijana hawa na wamama hawa, Bwana, tunapoandaa ibada hii ya ubatizo, tuomba uwepo wa Bwana, tuombe baraka za Bwana zitatembea pamoja nasi, na kama vile Bwana alituambia tutapandwa kwa imani ya manabii na imani ya mitume. Ninaombea watu hawa katika jina la Yesu, katika ufunuo huu ambao wameupokea, watachukulia jambo hili kwa uzito ambao Bwana ungependa, na ninawaambia.
Neema wanapojipanga kwa sababu ya siku ya Jumapili, juma hili lote Baba nakuomba na Roho Mtakatifu nakuomba, shughulikia mioyo yao, shughulikia mawazo yao Bwana, ukawanenea Bwana, ukawa pamoja nao katika jina la Yesu. Na katika ubatizo huu kanisa lote kwa jumla, Baba napenda niombe, utakuwa na neema jipya, hiyo damu iliyotutakasa, hiyo damu iliyotuosha Baba, ninaomba utatusaidia kutii mambo yote, na ni katika jina la Kristo tuomba pamoja na kuamini. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Bwana awabariki sana.